Kwa majina naitwa Suleiman Hassan, ni kijana wa wilaya ya Masasi, naishi kwenye kata ya Napupa. Mimi kama kijana ningependa kuongelea ili swala ambalo linazuka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, wenyewe wanaita Disemba 9, yani Disemba 9, kwamba watu watatoka sijui nini. Labda niwakumbushe kitu kimoja vijana wenzangu. Nadhani wengi tumeona mambo ambayo yamefanyika tarehe 29 ni ya hovyo. Kama ulikuwa una akili timamu, watu ambao wameandamana tarehe 29 ni wezi, kwa sababu walikuwa wanaenda kwenye maduka ya watu wanavunja, watu ambao hawahusiki na chochote wanachukua simu, wanaharibu miundombinu, mpaka inasababisha leo hii au ile siku tukakaa zaidi ya wiki moja bila kupata mtandao wa kijamii. Sisi kama vijana wengine tuko nyumbani tunaendesha maisha yetu kupitia mitandao ya kijamii. Sasa sisi kama kijana au sisi kama vijana wa Tanzania, moja, kwanza tulinde amani ya nchi yetu, lakini pili tusishawishike na watu ambao wako nje ya nchi. Juzi nilikuwa napitia kwenye mtandao wa Facebook, kuna mtu mmoja aliposti pale, wanasema wenyewe watu ambao wanachochea maandamano. Wa kwanza Mange Kimambi. Mange yeye yuko USA, lakini kuna Sativa, Sativa yuko Kenya, lakini kuna Stella, Stella naye yuko Kenya. Kwa hiyo ukiangalia wale wote ambao wanachochea maandamano kwenye nchi yetu ya Tanzania hawapo Bongo. Naipitia clip ya Mange Kimambi anasema, "Oh, niko hapa airport nimezuiwa na FBI." Jamani, tutumie akili. Wanaoumia ni ndugu zetu, tutaumia ni sisi, tutakosa maendeleo, tutakosa amani ni sisi. Hao watu wote ambao wanatia motisha watu mtoke Disemba 9 hawako Bongo, wako nje ya nchi. Tutaumia ni sisi, hao wataumia ni ndugu zetu. Miundombinu ambayo itaharibika ni sisi. Tutashindwa kupata huduma kwa wakati, tutashindwa kupata. Tunaona sana hii kipindi watu wengi tumeisha maisha shida, kwa sababu sisi kama vijana tunategemea sana mtandao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mambo mengi huyu mama. Yaani mimi sioni kitu chochote kile ambacho kibaya amekifanya mpaka watu wana yani kitu gani? Nakumbuka nilikuwa napitia kipindi chake fulani, nilikuwa na mmoja anasema Watanzania wanadai, wengine wanadai eti katiba mpya, lakini ukimwambia nisomee hata kifungu cha kwanza hadi cha pili katiba inasemaje hajui. Kwa hiyo watu wengi nimegundua kuwa tunafuata tu mikumbo lakini hatujui tunalolifanya. Sasa nawaomba vijana wenzangu, tuilinde imani ya mji. Huyu mama jamani ameupiga mwingi na anaendelea kupiga mwingi. Tunayo kama sisi watu wa Masasi cha kujivunia. Hospitali kubwa sana Mkomaindo, mwaka anapiga uzio. Lakini sasa Masasi ni mji ambao unawaka.
Kuna baadhi ya Watanzania wenzetu au sio Watanzania ambao wanahamasisha tarehe 9 kuwa na maandamano. Mimi nachukia jambo hili, sipendi kwa asilimia kubwa, kwa sababu baadhi ya watu itapelekea baadhi ya watu haya maandamano sio ya amani, yatakuwa yataharibu amani iliyopo hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo napenda kuhamasisha vijana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla tusiingie kwenye kundi hili, kwa sababu litapelekea kuchochea, litapelekea maendeleo yasiwepo. Mama kila mtu anajua, lakini mimi naomba niseme maendeleo aliyoyafanya mama ni makubwa sana ndani ya nchi yetu. Kila Mtanzania kwenye kata yake, kwenye kijiji chake, kuna mambo makubwa sana ambayo ameyafanya ya maendeleo. Kwa hiyo lazima tukubaliane na tumshike mkono mama, tumpambanie mama ili aendelee kutupa maendeleo zaidi ya haya tuliyokuwa nayo.
Kwa majina naitwa Jasmine Uledi, ni mkazi wa wilaya wa halmashauri ya mji Masasi. Mimi kama kijana au mwanamke wa halmashauri ya mji Masasi, nalaani vikali vilivyotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi mpaka tarehe 30, baadhi ya vijana na baadhi ya watu kufanya maandamano, kuharibu miundombinu kama vile usafiri, majumba pamoja na biashara za watu. Watu walienda wakavunja, wakaiba mali za watu. Mimi nalaani kama kijana, kama mtoto wa kike, niwaombe ikifika hiyo tarehe 9 kwa wale wote waliodhamiria kufanya maandamano, mimi niwaombeni ndugu zangu Watanzania wenzangu, vijana wa wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara kwa ujumla, tulani vikali, kwa kuwa Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania ni watu wenye umoja. Niwaombe ndugu zangu, amani tulionaye tuendelee kuishikilia. Tukipoteza amani hatutakuwa na maendeleo. Kusipokuwa na amani hakuna maendeleo. Niwaombe wote mliopanga siku ya tarehe 9 Disemba kuandamana, vijana wenzangu, tuendelee kudumisha amani iliyopo,
Kwa majina naitwa Karimu Mohamed, ni mkazi wa Masasi, kata ya Jida. Nipende kuongelea swala ambalo linaongelewa sana katika mitandao ya kijamii la tarehe 9 Disemba. Wapo watu ambao wanaizungumzia hii siku kama ni siku ya maandamano. Lakini sisi kama vijana tunatakiwa tujiulize na tuangalie, je, kuna faida yoyote ya sisi kuandamana au kuna athara ipi tunaipata endapo tusipoandamana? Kwa upande wangu na mtazamo wangu naona hasara ni nyingi sana kuliko faida tukilinganisha na siku ya tarehe 29 Oktoba. Watu wengi tumeona, tumeshuhudia athari ambazo tumezipata. Na sehemu kubwa ya watu ambao tunaumia ni sisi vijana. Tumeona wengi wa vijana shughuli zetu ni za kutoka, kutembea, kuzunguka, au wengine tunatumia masuala ya mitandao ya kijamii kufanya biashara zetu. Lakini baada ya tukio tarehe 29 tumeona athari, tulifungiwa, tukashindwa kutoka majumbani, tukashindwa kufanya shughuli zetu. Tushukuru Mungu, si watu wa Masasi tulipata neema ya kuwa na amani. Sisi kwa sisi vijana wa Masasi hatuwezi kuiona athari ya moja kwa moja, lakini watu ambao wanakaa nje ya Masasi wanaweza kuiona hiyo athari moja kwa moja. Kwa hiyo nichukue muda huu kuongea na vijana wenzangu nchi nzima. Jambo la msingi tuweze kuilinda amani yetu. Amani ni jambo la msingi sana. Tunaweza tukasema Masasi hatujaona, lakini kwa wale wakazi wa Masasi wa muda mrefu tumewahi kuishuhudia athari ya maandamano. Mwaka 2013 pale nyuma kulikuwa na vurugu nyingi sana, miundombinu imeharibika, sijui mashule yalichomwa moto. Kwa hiyo haya yote hatuirudishi nyuma serikali pekee, ila na sisi wananchi tunapata nini hizi athari.